Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo ambapo moja kwa moja basi tunafululiza hadi katika kaunti ya Homa Bay. Kampeni za kiti cha useneta katika kaunti ya Homa Bay zimeanza kuingia kwenye ule mkondo wa lala salama, hasa kwa kuwa uchaguzi huo unafanyika baadaye wiki ijayo. Hii leo basi wagombezi wanane wa kiti hicho watamenyana kwenye mdahalo wa moja kwa moja wakiwa mjini Homa Bay. Hafla hiyo itapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga yako KTN punde tu baada ya taarifa za leo. Kwa sasa basi tunaungana naye mwanahabari Frank Otieno atueleze basi maandalizi na mambo yako vipi kutoka huko Homa Bay. Frank.
Asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh, nimekupata vizuri kabisa ukiwa hapo Nairobi. Ukweli ni kwamba ulivyosema ni kweli kabisa kwamba tuko katika ukumbi wa Tom Mboya katika shule ya sekondari ya wavulana ya Homa Bay hapa katika kaunti ya Homa Bay kwa maandalizi kabambe kabisa ambapo tunatarajia ama tumeshajiandaa kwa ajili ya kupata mdahalo ambao utawaleta pamoja wagombeaji wanane ambao kwa kweli wanawania kiti hiki cha seneta wa Homa Bay baada ya kifo cha marehemu Seneta Otieno Kajwang'. Kwa hivyo basi tume ya IEBC ikiongozwa na afisa mkuu anayesimamia shughuli hii Maurice Raria ambaye niko naye hapa wameshaandaa kabisa na wanasema kwamba wako tayari kwa ajili hii ya shughuli hii, na kama ulivyosema Darwesh ni kwamba hapa katika ukumbi huu basi muda si mrefu baada ya kama saa 1:30 hivi basi tutakuwa na wageni watakuwa hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kumenyana katika mdahalo huu ambao utawaleta pamoja wao katika ukumbi mdogo huu kwa ajili ya kuuza sera zao na kuelezea kwamba wao wako na maono gani katika kaunti hii. Labda tu kwa haraka haraka ningependa nimhoji huyu bwana anaitwa Maurice Raria ambaye ndiye afisa mkuu wa IEBC. Bwana Raria, hebu tuambie kwamba maandalizi mmeshakamilisha?
Naam, asante Bwana Frank Otieno kwa sababu ya nafasi hii ambao mmeweza kuzuru sehemu hii na pia kuweza kuangalia zile maandalizi ambayo tumefanya katika kutayarisha uchaguzi katika jimbo hili la Homa Bay County. Ningependa kusema ya kwamba maandalizi bado tunaendelea, hatuwezi kusema tumekamilisha, lakini nafikiri tumefanikiwa kufanya ambavyo kulingana na muda ambao tulikuwa tumewekewa kufanya shughuli fulani fulani. Kwa wakati huu hasa hasa shughuli kubwa ama hasa ambayo tunafuatilia wakati huu ni shughuli hasa ya kampeni ambao wale wagombezi nane ambao umeshataja hapo awali wako katika eneo tofauti tofauti wakiweza kuzuru sehemu hizo na kueleza sera zao. Kwa hivyo hiyo ni shughuli ambayo tunafuatilia kwa makini sana, maanake tunahitaji ya kwamba wafanye kampeni katika njia ambayo ifaayo.
Naam, samahani kidogo itabidi kukatize manake muda hauturuhusu. Darwesh, kwa sasa tu labda ningependa kutaja kwamba wagombezi wote wameshafika akiwemo Bernard Otieno, Owuor Otieno, Edwin Omolo, Omondi Matete, Fred Rabongo, Hilary Ochieng Onyango Alila ameshafika vile vile, Innocent Otieno Masara, tuko naye Medo Luke Calvins Misama, Moses Otieno Kajwang' na vile vile Philip Okundi. Kwa hivyo muda si mrefu basi tutakuja, mtarudi hapa kwetu baada ya taarifa za KTN leo kwa ajili ya uhondo kamili wa mdahalo huo. Kutoka hapa, jina langu ni Frank Otieno.
Naam, shukrani sana Frank Otieno kutoka kaunti ya Homa Bay. Sasa turudi hapa Nairobi ambapo shughuli za kawaida zilitatizwa kwa takriban saa 5 hii leo katika barabara ya Limuru hapa jijini Nairobi, pale wachuuzi wa soko la City walipoandamana huku wakiyachoma magurudumu kufuatia kuchomeka kwa vibanda vyao kwenye barabara hiyo, wakalalamikia kuchomwa kwa vibanda vyao ambavyo wamesema kwamba ni njama tu ya kuwafurusha kutoka eneo hilo.
Hasira, jazba na mori ziliwapanda wachuuzi wa soko la City. Vurugu iliyodumu kwa takriban saa 5 asubuhi ya leo. Nyimbo za kutomtaka gavana wa Nairobi Evans Kidero zikitawala anga na kuwalazimu maafisa wa kukabiliana na ghasia kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia vitoza machozi. Wafanyabiashara hawa wanaomiliki takriban vibanda 500 walirauka kukadiria hasara ya maelfu ya pesa kufuatia madai ya kuteketezwa kwa vibanda vyao.
Kwa nimechukua loan ya 10K niweke kibanda, saa mzigo yangu imechomeka, mimi mwenyewe sana nimebaki nadaiwa, ezo kulikuwa na mzigo bado kwa kibanda.
Na mpaka saa hii hakuna mkubwa yote ambayo wa kaunti hii amekuja kuhuzunika na sisi.
Hakuna kitu kingine imefanyika, imechomwa na petroli. Usiku wamemwaga petroli wakachoma, sababu wameuzia hii kiwanja Aga Khan.
Tupigi umalaya. Soko tunafanya soko
Gavana Kidero wanayemshutumu kwa madai ya kuwatimua hapa alifika kuwahutubia, lakini ghadhabu zao hazingeruhusu. Askofu Margaret Wanjiru na aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu wakafika kuituliza hali.
Wewe ushaona moto inawaka peke yake? Soko sisi maskini tutaenda wapi?
Wachuuzi hawa wanadai mwaka jana baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi waliwataka kuondoka mahali hapa, lakini wakadinda, na sasa wanadai walichokikataa kimewafika. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa wachuuzi wa jiji la Nairobi kujipata pabaya kutokana na kuendesha biashara zao kwenye ardhi tata. Mwaka jana Askofu Margaret Wanjiru alimkashifu Gavana Kidero kwa kuwahangaisha wachuuzi katika eneo la Ngara. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Na kwingineko, mjadala mkali umezuka hii leo katika mkutano wa kamati ya bunge na viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya kuhusiana na mgomo wa walimu wanaohudumu katika eneo hilo. Viongozi hao wametoa agizo kwa tume ya kuwaajiri walimu kuwapiga kalamu walimu hao na kutoa fursa kwa walimu wengine wengi walio tayari kutoa huduma zao za kufunza watu katika eneo hilo. Nicholas Wambua basi na maelezo zaidi.
Schools, we have no teachers. Point of order, Chair.
Ni hisia za machungu zilizoandama mkutano wa kamati ya bunge ya elimu kwenye kikao na viongozi wa kaskazini mashariki ya Kenya, mkutano ulioandaliwa kujadili suala la walimu wanaohudumu eneo hilo. Kwa wiki ya tatu mtawalia, walimu hao wamesusia kazi kwa madai kwamba serikali haijaimarisha usalama wao na vilevile kuwatenga kwa misingi ya kidini. Viongozi hao wamepinga madai ya walimu wakidai kuwa ni kutafuta uhamisho kwa njia za mkato.
They tell us that we discriminate them on religious, we rape them. Our children are indisciplined. So that one really hurts us.
They're supposed to lodge their complaints formally through the DO, through the county education director to TSC.
Those teachers in Mandera who have served their mandatory term of 5 years, the TSC can look into a way of giving them transfers. Those people who are still under 5 must continue serving there as the regulations require.
Tume ya huduma za walimu tayari imetangaza nyadhifa za walimu kaskazini mashariki ya nchi ambapo imesema itaajiri walimu 1000.
Let them be sacked and let them go home, and we should be given opportunity to recruit.
When you face a rejection as a human being, definitely you now feel even more scared.
We must have all communities of this country teaching in every county. And in fact, we have to change the recruitment policy. We may recruit from one county and transfer all of them out, especially primary school teachers.
Kamati hiyo inanuia kutoa ripoti kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kwa suluhu ya tatizo hilo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, muungano wa ajira humu nchini umeitaka serikali kutekeleza kwa awamu malipo mapya ya bima ya afya ya taifa endapo inataka mpango huo ufaulu kati ya waajiri na wafanyikazi. Wakizungumza kwenye mkutano wa wanahabari mapema hii leo, waajiri hao wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la migomo katika baadhi ya makampuni ya humu nchini na kuitaja hali hiyo kama inayowakosesha usingizi. Alimanzu na taarifa hii.
Huku mpango wa kuanza matozo mapya ya bima ya NHIF ukiendelea kupingwa vikali na vyama vya wafanyikazi mfano KOTU, muungano wa waajiri nchini FKE ambao wamekuwa wakishirikiana kwenye majadiliano ya matozo hayo, sasa wanaitaka serikali kutangaza mpangilio wa utozaji ili kutoa nafasi mwafaka kwa waajiri kutekeleza maagizo hayo mapya. Katika mkutano na wanahabari, wakuu wa FKE wamesisitiza umuhimu wa kuwepo mpangilio maalum wa utekelezaji wa matozo hayo ili kuzuia uwezekano wa ubadhirifu.
The NHIF should also present a plan for pragmatic implementation of membership contribution to give employers ample time to review payroll administration.
Wanaopata kiwango cha mshahara cha chini ya shilingi 5999 watakuwa wakitozwa shilingi 150 kama ada.
Wanaopata mshahara kuanzia shilingi 6,000 hadi shilingi 7,999 watakuwa wakitozwa ada ya shilingi 300, na wale ambao wanaopata mshahara wa shilingi 12,000 hadi 14,999 wakitozwa ada ya shilingi 500. Wanaopata mshahara kuanzia shilingi 15,000 hadi 19,999 shilingi 600. Wanaopata mshahara shilingi 30,000 hadi 49,999 shilingi 1,000, na viwango vya juu vya mishahara ya shilingi 50,000 hadi 999 shilingi 1,500, huku zaidi ya 100,000 wa mshahara ukitozwa shilingi 2,000. Waajiri hao pia wamepaaza hisia zao kuhusiana na hatua ya Wizara ya Leba kupuuza agizo la mahakama lililotupilia mbali agizo kupitia gazeti rasmi la serikali kuhusu mamlaka ya mafunzo ya kikazi kutokana na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 300.
Remain very keen to see that that issue is resolved and that the allegations that have been made are clarified.
Wakati huo huo, muungano wa waajiri umeitaka serikali kutunga maazimio ya kutoa mafunzo kuhusu sheria za wafanyikazi ili kukabili ongezeko la migomo miongoni mwa wafanyikazi.
The Federation has been talking for a long time about the breakdown of the social dialogue structures and the need to enhance and strengthen the role of the ministry that is concerned with this area to ensure that we avert strikes.
Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta mapema leo aliongoza uzinduzi rasmi wa vifaa vitakavyotumika katika hospitali 94 za kaunti katika mradi unaopania kuboresha sekta ya afya humu nchini. Lakini kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe ni kwamba uzinduzi huo utakaoigharimu serikali bilioni 98 ulisusiwa na magavana wa humu nchini.
Ni uzinduzi wa vifaa vinavyotarajiwa kuimarisha sekta ya afya nchini na kupunguza safari za nje kwa wananchi wanaosaka matibabu ya magonjwa mbalimbali. Mradi utakaogharimu serikali bilioni 38 katika kipindi cha miaka 7.
Currently, we have about 1.6 million Kenyans who are suffering from diabetes and who some of them will end up having kidney problems. As a result of this, Your Excellency, we have to commit funds to make sure that we buy dialysis machines for our county hospitals.
Mradi huu ambao uzinduzi wake ulisimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta umetajwa kuwa njia moja ya kuimarisha hali ya afya ya Wakenya kwa kuhakikisha kuwa wanapata matibabu katika hospitali zilizo karibu nao.
38 billion shilling program that is going to be rolled out in 94 hospitals, 2 per county, will mark a huge step in decongesting the referral hospitals that we have in the country, Kenyatta and Moi Referral in Nairobi and Eldoret.
One of the areas where inequality manifests itself most starkly in our country is access to quality healthcare. And this inequality literally is a matter of life and death.
Hata hivyo, japo mradi huu unaonekana kuwa wa kuleta maendeleo katika kaunti zote 47, hakuna gavana hata mmoja aliyehudhuria uzinduzi huu katika ikulu ya rais jijini Nairobi.
Thank you very much, Heather and the Cabinet Secretary.
Baraza la magavana linadaiwa kuwahimiza magavana kutohudhuria hafla hiyo kwa msingi kuwa hawakuhusishwa ifaavyo kuhusu mradi huo. Shilingi bilioni 21 kati ya 38 zitatumiwa kukopa mashine maalum za kupima na kutibu ugonjwa wa saratani. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Mamlaka ya mawasiliano humu nchini CAK imerejesha leseni iliyokuwa imezipokonya runinga kuu za humu nchini ambazo ni KTN, NTV na Citizen TV. Leseni hiyo iliyotolewa kwa runinga hizo tatu ilikuwa ya kupeperusha masafa kupitia mfumo wa dijitali. Wakati huo mamlaka hiyo imezitoza runinga hizo faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, ikidai kwamba runinga hizo zimetumia njia zisizofaa dhidi ya washindani wao. Mamlaka hiyo vilevile imewataka maafisa wakuu wa runinga za K24 na KBC kufika mbele yake kuelezea ni kwa nini hapo jana walikiuka maagizo kwa kurejea tena kwenye mfumo wa analogi na hali walikuwa wamehamia hadi mfumo wa dijitali.
We know that there are still a few violations, and this is because the three media houses have not switched off, have gotten protection from elsewhere, which has led these others also want to think that they are not being given a fair chance to be able to compete in this particular market. We, however, are not going to allow them to continue broadcasting on analog under the protection of the law that is governing the three media houses. We need them to switch off. We have done a survey and we have found that quite a number of them have not switched off in the region, and we are going to take full enforcement action.
Huku baadhi ya walimu wanaohudumu kaskazini mashariki mwa Kenya wakizidi kususia kurejea shuleni, imebainika kwamba asilimia kubwa ya walimu hao walisomea katika taasisi ya kutoa mafunzo ya walimu iliyopo katika kaunti ya Garissa. Na sasa taasisi hiyo ambayo kwa sasa ni chuo kikuu, wamelalama kwamba mojawapo ya matarajio waliokuwa nayo kuwahusu walimu hao ni kwamba walifaa kutoa huduma zao katika eneo hilo la kaskazini mashariki kabla ya kurejea makwao. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Ni ajabu ya mbuzi asiye na hatia kujipata kichinjioni katika eneo la kaskazini mashariki ya nchi. Wanafunzi sasa ni wenye simanzi baada ya walimu kususia kazi.
I want to ask the government this question. Who is supposed to be providing security to this county? Is it not the government? The government is the one who is supposed to ensure the security of the teachers. While they are asking us, the people from Northeastern Province are the ones who are killing the teachers. We know that in Kapedo there are some teachers who were killed, in Mpeketoni teachers were killed, everywhere teachers were killed. But nobody talked about them, and those schools, they received their teachers back. And those teachers who died, they were compensated with other teachers. What of Northeastern? Is it not part of Kenya?
Shule hii ya kitaifa ya wasichana ya Wajir ina walimu 27, lakini kwa sasa imesalia tu na walimu 6.
It really hurts to see our state. It really hurts because as a Form 4 student, we need to struggle. We need to do a lot of things, especially when we are at this time. In fact, we are almost 5 weeks in school, yet we haven't received any non-local teacher. Initially we used to have 27 teachers who are employed by the government.
Japokuwa kwa changamoto chungu nzima, tutadhibiti hali ya elimu katika eneo hili mpaka pale ambapo serikali itatoa suluhu mwafaka, kwa sababu tunaloliona ni mchezo wa paka na panya unaoendelea katika jiji kuu la Nairobi, huku serikali wakiwa tu wamewafumbia walimu hao macho.
Miongoni mwa walimu hao wamo wanafunzi waliomaliza masomo ya sekondari mwaka jana ambao wamejitolea kuwasaidia wenzao.
Naam, samahani, hiyo ni taarifa yake Faisal kutoka Wajir, wala sio ile ya Hamza kutoka kaunti ya Garissa. Kumekuwa na mkanganyiko tu wa taarifa hizo. Lakini kando na hayo, serikali ya kaunti imekuwa ikikumbwa na mvutano ambao ulipelekea gavana Jack Ranguma kuwatimua mawaziri watano wiki jana. Lakini ripoti ya Benki ya Dunia imefichua mengi kuhusu matumizi mabaya ya fedha. Kwenye mazungumzo ya kipekee na KTN, naibu gavana wa Kisumu Ruth Odinga amesema kwamba anakubaliana na ripoti hiyo, huku akiwalaumu baadhi ya viongozi wakuu wa serikali hiyo pamoja na kile alichokidai kwamba wamekuwa walafi na wenye kujitakia makuu badala ya kutoa huduma kwa wananchi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
There are people out there, but unless we look the same direction to achieve the vision we desire, look through the prism of the driver of that vision, we will not go far and we might go in circles.
Ni Gavana Jack Ranguma akitangaza kufutwa kazi kwa mawaziri wake watano kufuatia tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za kaunti. Na wiki moja baadaye, ripoti ya Benki ya Dunia imefichua kuwa kaunti ya Kisumu imekuwa ikitumia fedha zake visivyo.
ODM anafanya nini?
Kwenye mahojiano ya kipekee na KTN, naibu wa gavana Ruth Odinga aliunga mkono ripoti hii na kusema imefichua ukweli wa mambo.
Kisumu has done no development in the year 2014-2015.
And most of the projects in 2014, 2013, 2014 have not been done.
Ripoti hiyo imefichua kuwa kati ya fedha hizo zilizotengewa kaunti ya Kisumu, 1% pekee ya fedha hizo ndio zimeelekezwa katika miradi ya maendeleo.
Instead of the MCAs actually doing their oversight, they are becoming bedfellows with the executive instead of actually oversighting us, due to the fact that they want to go for trips.
Ripoti hiyo imeorodhesha kaunti ya Kisumu katika nafasi ya 46 kati ya kaunti ya 47 nchini katika misingi ya maendeleo na uwajibikaji, huku ikidaiwa kwamba ripoti ya kamati iliyoundwa kutathmini hali halisi Kisumu imefichwa ili ukweli kutojulikana.
The report, which clearly showed that the problem in Kisumu County is in the Ministry of Finance. And therefore, I'm clearly surprised that the Minister of Finance, the acting Minister of Finance, has been confirmed in that position and given even planning to add on to his finance duties.
Ruth Odinga anapendekeza hatua kuchukuliwa ili kudhibiti hali Kisumu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mashindano ya kimataifa ya Nairobi ya mchezo wa tenis yaliingia siku yake ya 4 hii leo, huku Kevin Cheruiyot na Innocent Tidimane wakichuana katika nusu fainali ya mechi za wachezaji wawili kila upande. Vijana hao wa nyumbani walianza mechi hiyo dhidi ya Frederick Jacobs na Nicolas Renebel wa Ubelgiji kwa kasi, lakini wakalemewa maarifa na kupoteza seti ya kwanza kwa 6-2 licha ya kuanza seti ya pili vyema. Chipukizi hao walishindwa kuhimili mashambulizi ya wapinzani wao na hivyo basi kushindwa kwa seti hiyo kwa 6-4. Vijana hao sasa wananuia kuboresha matokeo yao katika mechi ya wachezaji mmoja kila upande katika mashindano yajayo. Fainali ya mashindano hayo itaandaliwa hapo kesho. Mabingwa watetezi wa ligi ya Premier humu nchini Gor Mahia wamethibitisha kwamba wanashiriki mashindano ya kombe la vilabu bingwa barani. Thibitisho la Gor Mahia lilifuatia swali kutoka kwa shirikisho la kandanda humu nchini FKF, ambapo hapo jana walitaka klabu hicho kiweke bayana iwapo watashiriki kwenye mashindano hayo au la. Naibu katibu mkuu wa klabu cha Gor Mahia Ronald Ngala alisema kwamba klabu hicho kinaendelea na matayarisho ya mechi ya mkondo wa kwanza itakayochezwa tarehe 14 hapa jijini dhidi ya CN Apps kutoka Madagascar. Na kufikia hapo sina la ziada. Mie ni Ahmed Darwesh, shukran kwa muda wako. Kwaheri.